Haya, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngosoma Rajabu Akili Kabonga kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu. Hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Usikose pia kusikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kuendelea kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba tembelea pia Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ambayo ipo inaendelea sasa hivi kwenye uwanja wa vita milima ya nyanja ya juu. Kuna kesi mbili hapa ambayo nitakwenda kuizungumzia, na kesi hizi ni kuhusiana na mapigano ambayo yalifanyika kati ya M23 dhidi ya Wazalendo na FARDC, na pia kati ya Twirwaneho na Red Tabara, jinsi wameanza kumenyana menyana hapa. So tutazungumzia hili swala. Swala pia la upinzani kujaribu kuleta bla bla katika mazungumzo kuhusiana na dialogue, na vile ambavyo serikali pia imetoa misimamo yake kuhusiana vile vile na dialogue. So na maisha ambayo watu wa Bukavu wako wanayapitia, tumeshuhudia mengi na tumesikia ya kutosha kupitia kipindi cha Amka na Baraka1 TV, ambako dada yetu kutoka Bukavu ametusimulia kisa ambacho kiko kinaendelea, na hapo nimeona pia na mimi niweze kukazia pale, kwa sababu Wakongomani kama vile tuko tunajisahau sahau. Njaa isitufanye tukasahau sisi ni wakina nani, na njaa vile vile isitufanye tukajikuta tunaenda kufanya vitu ambavyo vitatuzalilisha sisi. Unaona kama leo M23 iko na nguvu ni juu ya njaa za watu. Kwa nini tusiwe na roho kama za Wabembe? Mubembe hata kama ni masikini, hata kama anakosa kitu, lakini akikwambia tu kwamba bwana usinidharau juu ya bufranga bwako, na hapo hivyo sio kwamba ni bufranga, uko na franga, uko na mamilionea, mimi nakwambia uko na mamilioni, uko milionea, mimi nakwambia usinidharau juu ya bufranga bwako. Ni bufranga gani huo mwenye unataka kunidharau nao? Ukitaka uache tabia yako, sikulaki kwako au nikulishaki au nivalishaki, na hautaona kwako. Na ndio hivyo hivyo. Na hapo unakuta hana kitu, ndipo asubuhi bado ya kula, mimi nakwambia hautaonaka kwako, sikulaki kwako, na bakia na bufranga bwako. Ile ndo hali yenye watu wanatakiwa wakuona. Unasikia témoignage kwamba mtu anatoka Bukavu anaenda bebeana mizigo ya malegime kwa Munyarwanda. Munyarwanda mwenye alimwambia sitakupatia, lakini juu leo haiko turu yake ya yeye kuvuka, anakwambia we Kongole marionette umuvushie nayo umpelekee ngambo, kisha yeye avuke aende kuuzisha. Na we uko commerçant mwenye ulikuwa unaenda kurangulia kwake kule, umefika kule wao wanawanyima hawata warangushia, mkwe sasa mnabavushia mweye, kisha ebu bakuye bauzishie ingambo ya huko. Yote ni nini? Ni kwamba kwa mfano kama kule utairangua mu 5000, sawa, mu 5000 kwa ngambo ya Rwanda, me yeye peke akivusha kwa nayo huko angeuzisha mu 10,000, na we tena ushamvushia nayo tena unamrangulia nayo ngambo ya Kongo. Uone kama tuko wabumbafu nani wa Kongo le. Quelque sorte tukue tunajua jinsi ya kujicomporter. Tutakuja kuzungumzia hii na sio hii tu, vitu vingi ambavyo viko nafanyika. Unakuta mtu iko ana saboter intérêt général, mais ana privilégier beaucoup plus intérêt yake. Unajua ndio ambayo mimi niko naambia kwamba sisi wote tukigoma, tukikataa kwamba hatutafanya hivi, papa, serikali inafanyaga majukumu. Unaona Goma na Bukavu pale, siku tu mtaamua seme leo tunasema hatutaenda kwa makazi, hatutafungua kazi, tunabakia tu makwetu pa. Kila mtu afunge nyumba yake, kufuli yake, mwake chap. Mbona dunia itasimama? Dunia itasimama. Lakini Aya.
Nitazungumzia hilo swala kwa undani zaidi kwa sababu watu mnakuwa kama na akili za ajabu ajabu hivi. Mpaka mnachosha vichwa, watu tunawaza sana lakini mnatuchosha vichwa. Tuzungumzie, tuanze na swala la Minembwe. Mapigano yalisikika Minembwe, M23 dhidi ya Wazalendo na FARDC. Na mapigano hayo yalikuwa maeneo ya Haut Plateau ya Minembwe, Nyaruhinga pamoja na Mukoko, ndio vijiji ambavyo viko pembezoni ya Minembwe vyenye vilikutanana na huo moto. Na pia kwa upande wa localité ya Katare, Tushunguti, Nyamugari pamoja na Kivoka, pia kulishuhudiwa pia mapigano makali. Hapa anazungumzia huko tarafani Kalehe, jimboni Kivu ya Kusini, ambako M23 Twirwaneho, M23 AFC pamoja na Armée Rwandaise walikuwa wanakula chuma kutoka kwa wazalendo. Unajua wazalendo hii siku hizi wako moto kweli kweli, wako wanaenda wanasonga songa mbele na kuchukua chukua maeneo ambazo zilikuwa zinadhibitiwa na magaidi wa M23, ikiwa ni moja kati ya alama za kuendelea kujipatia ushindi, na ni kitu ambacho watu pia wanakisapoti kwa asilimia kubwa. So hiyo ni taarifa nyeti mno, na pia inawapa nguvu ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Swala linapokuwa linakuja wakati FARDC na wazalendo wanadhibiti maeneo, waendelea kupiga maeneo, vile vile kunakuwa kuna wakati tunajimanifeste kama vile raia kuonesha support yetu kwao, inakuwa inawatengeneza. Unaona, inakuwa inawatengeneza. Lakini kujifanya kujua sana, kujifanya mjuaji, kujifanya msomi, kujifanya analisti wa mambo mingi ni jambo moja la kushangaza sana. Unaona, hili swala la vita ya M23 liko linazua mambo mingi, na kama liko linazua mambo mingi, wenyewe wanahusika na mauaji ya wakongomani wengine wako ndani ya Kongo hii, na ndio ambayo niko nazungumza mara kwa mara kwamba mazungumzo ambayo tutakwenda kuyafanya, naingia deja kwenye subject ya pili. Mazungumzo ambayo tunakwenda kuyafanya ni mazungumzo yanayohitaji watu waweze kukubaliana kwa pamoja, kwa sababu tushafanya mazungumzo mengi ndani ya nchi hii, mengi zaidi ya 5 dialogue, lakini haziko zinaabutire kitu. Eske mshajiuliza juu ya nini? Tukae tu tujiulize, sawa? Tuko Wakongole, tujiulize. Tushakazungumza zaidi ya mara 3, mara 4, mara 5, lakini mazungumzo yetu yote haiko inaabutire kukitu. Amoni kama kuko agenda yenye iko kashe pale. Donc kama tatizo la mazungumzo kurésoudre conflit inakuwaga ni partie prenante ziweze kurizika, kila mmoja aavue kwanza, akubali makosa yake, 2 awe tayari kusamehe, na 3 awe tayari kuingia katika mfumo mpya. Kwa mfano tuseme leo Kongo na Rwanda, tunaamua Kongo, Rwanda, Burundi. Tunasema bwana, sisi nchi hizi tatu tutengeneze ikuwe nchi moja. Viongozi wa nchi zote tatu wanakutanana, wanazungumza, wanakubaliana, wanakuja kwa raia, wanatupa kura ya maoni librema, bila kuforce, bila kufoji matokeo. Burundi wanachagua kama je, tunapenda tuungane na Kongo na Burundi kuwe nchi moja na tuchague rais mmoja. Rais akitokea Burundi, akitokea Kongo, akitokea wapi, ndio rais wetu huyo huyo ambaye tutaendana naye. Tutakuwa na arme moja, polisi moja, komandema moja, tuko tayari. Burundi ikisema ndio, inakubali. Rwanda inasema ndio, inakubali. Kongo inasema ndio, inakubali. Unaona, hiyo ni etape moja. Etape nyingine, tuende kwenye maelection. President anatokea wapi? Sawa? Burundi atapenda apresente candidature yake, sio mbaya.
Ni sawa, unaona, ni sawa. Rwanda pia atapenda aprésenter candidature yake, sio mbaya vile vile, ni sawa. Na Kongo naye candidature yake ni sawa. Sasa jiulize, Burundi atavote nani? Rwanda atavote nani? Na Kongole atavote nani? Eske Burundi atavote Rwanda akuwe président wa nchi tatu? Eske Kongole atavote Rwanda ama atavote Burundi akuwe président wa hizi nchi tatu? Utakuta kwamba tulikubali ndio tuungane, lakini ndani yetu kila watu wanabakia wako na ka agenda kao. Utakuta Barundi batasupporter beaucoup plus candidature ya Murundi mwenzabo, Bakongole batasupporter candidature ya Kongole mwenzabo, Ba Rwanda vile vile banasema kwamba tushaungana sisi wote tukuwe nchi moja. Pale ndo kuko problème yenye mpaka leo iko inatutafuna, inatutesa Mkongo. Tushazungumza mara ngapi? Tumekaa ku dialogue, tunazungumza, tunakubaliana tutaishi hivi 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 hivi, ndio. Lakini likija swala la uongozi oda, gisi tulizungumza, hii kundi gisi ilikuya na watu wake inaingia, ila gisi kuya na watu wake inaingia, unakuta commandement ya hii kundi wa hii kundi haiko na execute. Kamata mfano tu, angalia mwarme yote mwenye ni chembe chembe ya RCD, ya CNDP, chembe chembe ya AFDL ni rebellion. Habiko wanafata commandement kutoka kwa UDPS, abafati commandement kutoka kwa MLC, abafati commandement kutoka kwa wengine wote wale. Wako wanafata commandement yabo juu biko na mipangilio yabo mingine. Ndio maana rais alisema hivi kwamba mazungumzo ambayo tunatarajiwa kwenda kuyafanya hayatakuwa mazungumzo kama yale ambayo tumekuwa tukiyazoea. Mazungumzo haya yatakuwa ni tofauti mno. Ni mazungumzo ambayo yatamhusisha kila mtu. Sawa? Kila mtu atahusika katika haya mazungumzo, isipokuwa yeyote mwenye anajua alikamata bunduki ule hatahusika katika haya mazungumzo. Kwa sababu gani? Mimi nazungumza kwa sababu tulisameana wakati wa Sun City, tukasema les mains sales se lavent en famille, tukasameana, tukaunda serikali, tukarédiger katiba, ikatoka ikenda Rwanda, Barwande bakaiapprouver, Babelgera bakaileta, Bakongole bakaikatala ile katiba. Après kuisoma mais bakaiimposer katiba ikapita. Katiba inasema mwenye anakamata bunduki contre république ule ni anafanya nini? Trahison. Anafanya trahison na kesi yake ni kunyongwa, kufungwa kifungo cha maisha. Ndio gisi katiba inasema. Sasa venons voir wale wale wenye walikuwa kwa pouvoir tena leo ndo wanageuka kwenda kukamata tena zile bunduki. Armée inasema règlement militaire na sheria za kivita, soda yote mwenye atadéserter FARDC ule déjà anatrahir armée na ni wakukamata ni kufunga kifungo cha maisha. Wakina Sultani Makenga walidéserter armée na wako wanapigana contre la même armée. Wakina Makanika marehemu alazwe mahala ambako amelazwa, na wengine na wengine na wengine na wengine ambao wamedéserter. Sasa tunasema hivi, mazungumzo gani leo Fayulu anakuja kutuambia aseme ndo uone kama Fayulu, kumbe Fayulu hana akili eh? Na yeye komona ke Fayulu aza intelligent en tout cas. Sikoyo bino bakongole bokende derrière Fayulu, moto oyo aza na intelligence te. Azoloba ke il faut tobenga M23, tobenga Corneille Nangaa, tobenga Kabila, totuna bango mpo na nini bozwaki manduki, bobandaki koboma bakongole, raison na bino kozwa manduki eza nini? Tandis que na ngai ye moko alobaki déjà raison na ye kozwa manduki. Kabila pe alobaki raison na ye kokota ki rébellion, ki aspiration ya ba M23 eza aspiration ya ba Congolais, donc bango baomona ke baza légitime kozwa manduki. Sikoyo Martin aobenga bango baya na dialogue po basala nini? Et puis alobi ke Après bango baya toécoute bango, après koécouter bango, sikoyo on se lave, on dit ok, ça va, vous avez tué les Congolais, vous avez fait tout ça, ce que vous avez fait, mais maintenant on vous pardonne et continuons à vivre ensemble. Est-ce que c'est ça? Est-ce qu'un pays peut être dirigé comme ça? Bandeko na ngai, est-ce que un pays peut être dirigé comme ça? Moto alamuki, azwi manduki, abomi bato, et puis bobengi ye: yaka ndeko, botuni ye: aya, mpona nini osalaki boye? O ngai nazalaki frustré, bazwaki mutuka na ngai, la police bazwaki mutuka na ngai, sikoyo ngai nasiliki nazwi nake kosala boye. Ok, aya, o, mutuka na yo ezalaki combien? $100 000. Zwa $100 000 na yo oyo, sikoyo yaka vwanda awa, okomi bourgmestre. Wana nde Kongo Martin Fayulu azolinga? Eske wana eza mboka? Wana eza mboka te, eza mboka te, ekomi jungle. Partout au monde, partout au monde, batongaka mboka te na pardon. Pardon na gouvernement ezalaka te, pardon na loi, na justice ezalaka te. Même si osali makambo, justice batunaka yo awa, yo moko okosala serment na yo ke ngai nakoloba awa nde vérité, vérité, vérité. Même soki obomi mutu, olobi nazalaki na colère, nabomaki mutu, sikoyo bolimbisa ngai. Justice ekoloba boye: parce que tu as avoué que tu as fait ça, on va réduire la peine. Si tu allais couper 15 ans, on te donne 14 ans, 13 ans. Mais quand même, tu seras jugé et tu vas payer les amendes. Mais Martin Fayulu aholobaki baya kaka pamba pamba, bapardonne bango pamba pamba, et puis batika bango pamba pamba. Est-ce que Martin Fayulu, est-ce que mutu na yo kaka ezosala? Hein? Bandeko na ngai ECiDé, est-ce que président na bino mutu na ye esalaka malamu, eh? Ngai nakamwaki. En tout cas, j'étais étonné, nikasikia mwili yote iko baridi kusikia Martin Fayulu mapropos kama zile zenye iko naongea, vitu vya kijinga kabisa, kijinga, eh? Kwa hiyo heureusement Felix en tout cas ni mwanaume. Ndugu zangu, Felix msimuone hivi. Unaona Felix, huu Felix mwenye mko na kamatia aseme Felix, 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 msimuone hivi. Felix ni mwanaume malgré malentere zenye iko nazo, mais ni mwanaume, ni grand stratège. Ndio nakuja kucomprendre kwamba Fayulu angechukua madaraka mu 2018, kumbe angesaidia nchi kwa Rwanda. Ashaanza kuwa influence na Barwanda. Kumbe Fayulu iko na roho nyepesi mno. Iko na roho nyepesi mno, na ile malangage yake ni malangage ya kujaribu kujikocha. Sasa anasahau kwamba asilimia 95% ya Bakongole biko pour non participation ya Nangaa na Kabila ku dialogue. 95 ya Bakongole, y compris même bato ya ECiDé. Et ce qui me choque souvent ni kwamba unakuta même ba partisan ya ECiDé Bakongole benye biko ku Est hapa Uvira, benye biko Bukavu et partout ailleurs, ce sont eux benye biko na ua, benye biko napoteza mali zabo, benye biko na violer batoto yabo, babibi yabo, biko napiga makofi. Heureusement aliongelea Belgique, mais aussi diaspora ya Belgique, sijui kama mkwae ba mambo ya ni ECiDé. Heureusement sasa ulisikia anaongea hivi Musale, mlikuwa kimya, hakuna mwenye alionyesha kwamba anafurahia ile kitendo. Donc haiko na raisonner, anajaribu kuwapatia logique que un chrétien iko na vitu viwili ni pardon aussi na nini na alisema ni pardon pamoja na nini hapa nasahau. Utamsikiza Martin Fayulu. Bo kwanza tumsikize kwanza Martin Fayulu, usikie maneno ya mtu mzima mkosa akili kama huyu yenye iko naongea.
La participation de Joseph Kabila et de M. Nangaa. Ils sont partis de là. Kabila a dirigé ce pays. Son statut, vous le dites comme vous voulez, et il a dirigé ce pays. Il est là. Ils ont dit que Celui qui arme, celui qui finance le M23, l'AFC. Mais il doit venir. Il doit venir pour dire pourquoi il le fait, quel est le problème. Nangaa, il était président de la Commission électorale nationale indépendante. C'est lui qui a proclamé Tshisekedi comme gagnant alors que Tshisekedi n'avait pas gagné.
38%.
Bon, maintenant, il est là, il a pris des armes contre le pays. Il tue ou il fait tuer ses frères et sœurs, ses semblables, qui ont, comment dire, le sang humain comme lui, qui sont les ressortissants du même pays que lui. Il faut qu'ils viennent, qu'ils disent pourquoi il a fait ça. Et puis, comme on dit, les linges sales se lavent en famille. On se lave. Moi, il m'a fait du tort. Ils m'ont causé du tort. J'ai pardonné. Ok? Parce que on dit si un chrétien a deux valeurs. Deux valeurs seulement. La première, c'est l'amour. Et la deuxième, c'est le pardon. On a pardonné. S'ils ont des griefs contre Tshisekedi ou contre le pays ou contre... Mais si on se parle, on peut laver les mains. On se dit, et c'est comme ça que nous disons, nous mettons ces dialogues sous le signe, sous le thème des vérités. On se dit des vérités, et la vérité, il y a la justice, et après, réconciliation, on se réconcilie, et puis on dit cohésion nationale. Congo et Colobo.
Unasikia? Martin Fayulu huyo. Sasa utaniambia eske huyu ni mtu kabisa? Haya, nafikiri wakongole wenyewe watashijenga. Huu carrière yake inaisha. Martin Fayulu hata ku députation hata pitaka tena. Et d'ailleurs kwanza nationalité yake iko soupçonnée. Huyu ba grand père yake, ba grand parent, ba tante yake abiko Mkongo, biko nani Senegal. C'est Senegal. Haiko Kongole. Familia yake yote kukule. Oho. Swala la Minembwe la Red Tabara na Twirwaneho. Red Tabara walitangaza wanataka waangushe serikali ya Burundi. Twirwaneho wanasema wanachoka na mauaji yenye kufanyika kule juu. Watoto wao wako wanapotea kila siku na hakuna faida yenye wako wanapata. Ba Rwanda biko na baitilize. Sasa Rwanda ina support Red Tabara kusema washuke waanze operation Burundi. Ili kupata nafasi ya kushuka ilifo baungane na Twirwaneho baendelee kupigana ti bashuke Baraka, bakabate Baraka, bakienda kwa sababu Kalemie ndio kwenye banaona ke banaenda simamia. Muhimu tambazo yote hapa hivi kuanzia Uvira, Fizi. Hawezi kukaa huku ku border lake mpaka waende wapi? Kalemie. Wakisimamia Kalemie pale ndo wanaenda kwa wanajiorganize pale ba Red Tabara, banapita hivi wanazunguruka, wanakia shukia Kumarasi. Ushaelewa? Wanashukia wapi? Kumarasi. Hapo hivyo banakunja mizimu, banakosa yenye biko naenda ngambo ya Tanzania. Sasa kule banashukia ile ngambo ya kule ya Marasi. Na kule itakuwa ni rahisi sasa kuanza ku envahir nini, kuenvahir Burundi. Wakishuka hivi wanashuka kumarasi ya Congo, deja wanaona nini Rumonge ile pale na makote zingine za Burundi za kumarasi kule, wanaanza kuvamia Burundi endapo swandiza kama watafanikiwa hii. Sasa Twirwaneho wanasema si hatutaenda kule, sisi hatuendi juu commandement ya M23 Minembwe ni ya Mnyarwanda. Ndo fujo inaanza pale kati ya Twirwaneho na Red Tabara. Kumbuka hawa ni wale wakubwa, wale wakubwa. Red Tabara walipokelewa na kundi moja ya wazalendo miaka ya nyuma, wale wazalendo wakawapeleka mpaka ku siege, baadaye wakageukana bakaenda kwa M23, kwa nani, kwa Twirwaneho, bakapokelewa na Twirwaneho, bakakuwa ni bandugu bote yuko na supportiwa na nini, na Rwanda. Sasa nini ambacho kinaendelea hapa? Wao pia wanaanza kutupiana risasi, kwa sababu Twirwaneho inasema sisi tunachoka, hatutaenda. Red Tabara inasema mtunikize. M23 inasema utaenda, utapigana. Yeye anasema sitapigana. Ndio shida yenyewe iko kule Minembwe sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kushuhudia yale ambayo yako yanajiri. Bo, watu mseme kwamba oh, hizo habari zinatuchosha, si tutawaambia kile kilitokea. Unaona? Sasa we umeze useme ni michezo yao, ni teatri, lakini kilitokea. Nyumba zimechomwa, nini imefika, na tutawaambia hizo taarifa. Tuingie kwa ngambo ya Bukavu. Niko namalizia pale kusema ndugu zangu wa Bukavu, msikuwe baesclave juu ya chakula. Kupenda chakula, kulifanya mtu akapoteza ukubwa juu ya chakula. Esau na Jacob. Mko na historia? Unauzisha ukubwa juu ya chakula. Njaa inakupiga, unasema bwana basi kamata tu wewe, nakubali wewe ndio utakuwa mkubwa wangu, nipe tu nikule. Ni upuuzi na ivete moja ya hali ya juu. Souffrance yenye ba commerçant ya Bukavu biko napitia na Goma, ba commerçant congolais, ni souffrance ya nguvu sana. Kama utakuwa esclave wa Mnyarwanda, uone ubebe mizigo Mnyarwanda, umtolee Rwanda, umletee Goma, umletee Bukavu, kisha yeye akuye auzishe tena kubei yenye yeye anataka, na wewe mwenye ulimletea mzigo. Eti niko natafutia baba watoto chakula. Huu wakati sio wakati wa kuangalia mtoto nani, ni wakati wa kuangalia nchi tunaikomboa namna gani. Kila watu wajue role yao. Serikali huku iko nafanya role yake, na sisi pia tunaendelea kuitia pression M23. Ile ndo kazi zetu tutafanya. Unaona? Unaona M23 ni watu wenye ndani yao wako na uongo mwingi sana. Ulisikia madiskuru hapo juzi juzi wanasema tuko hatutatoka, hatutatoka. Kauli ya M23 isikuwe inawatia pressure. Wanasemaga hivyo. Ulisikia Nangaa alisemaga aseme siku gani nilisemaga tutaingia Kinshasa. Unasikia? Tena hapa juzi anakwambia biko nani commemoration ya Kenya, anakwambia lengo lao ni kuweza kuangusha, ni kufukuza serikali ya Tshilombo itoke. Sasa mtaiangushia wapi? Kinshasa. Anakwambia bajimobilize, baongeze force, baende ti mpaka Kasai, Kasai mpaka waende Lubumbashi, Lubumbashi wasonge mbele. Unasikia mwingine anakwambia tuko hapa M23 gisi iko hapa, serikali ya Kinshasa haita ingiaga tena hapa. Sasa waliingia Uvira, walisema tunaingia Uvira, hatutatokaka Uvira. Hatutatoka. Oh, sijui kama mnawazaka bandugu yangu, mtasamee, lakini kuchoka kwa mimi hapa ngosema na mimi ni wa kuchoka. Mbona kama nishachoka zamani? Juu venye naonaka vya M23 venye napataka mamenase zenye napataka tuko tunaendelea. Huyu M23 isikudanganya seme hapa hatutatoka. Watatoka tu. Si ndio hivi na hivi. Armée révolutionnaire, hakuna armée ya M23. M23 haina jeshi ya nguvu, ni bakahoko wa kuchoka. RDF jeshi la Rwanda likitoka tu pa ndo utaona. Sawa? Utaona. Ushaona mtu mwenye iko na ni kipulizo. Unapuliza kipulizo, unasema pepo. Kinajidai kwamba kinajua kuruka. Toa ile pepo uone. Kinasinyaa pie. Ndo gisi M23 iko. Haina nguvu. M23 haina nguvu, wasiwadanganye. M23 haina nguvu. Ni tete Rwanda, M23 haina kitu. Na kitu kingine, Rwanda nayo pia haina nguvu kufaire face na RDC. Haina nguvu. Kuanzia sur le plan militaire, stratégie, nini, haina nguvu. Si tuko na armée yenye iko forte, armée ya histoire Congo. Tulipiga Wajerumani Congo. Tulisaidia Ubeleji kuvaincre na ni ba Allemand. Tulisaidia mu guerre mondiale ba Congolais. Tulipigana mpaka Arusha, mpaka Dar es Salaam, mpaka Zanzibar tulienda ba Congolais. Kwa hiyo sisi tuko na historia moja kubwa ya kivita. Kongo ni nchi yenye iko na historia yake ya kipekee. Haiwezi tishiwa na kitu kama Rwanda. Rwanda hapa ni nini? Ni ile kushikwa masikio na Ufaransa na nchi nyingine. Na Faransa ni nchi moja ya hovyo sana. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo kitu yenye iko inatupenalize sana na hii tuko tunazungumza ni ile tu ndani yetu munaingia virusi. Na hii virusi kuvitoa ni kuwa na vineutralize kimoja kimoja. Juu saa mwenzake ataona pale. Hapana kubafunga. Bo, sote kama ni kubafunga bakuwe naishia prison. Anafungwa après 6 mois unasikia aligonjwa, aligonjwa anakatika. Banamfunga après 3 mois aligonjwa, aligonjwa anakatika. Ile pale itafanya ukiingia tu prison unakatika unaenda. Bale ba traître wataacha kufanya vile. Unaona? Juu swati labda kutoa order kwamba bafanyiwe hivi mbele ya watu sote kumapoto.
Oh, communauté internationale itasimama, oh, RDC ina nini? Okay, sawa. Bakwenda shatu mprison. Après 3 mois anagonjwa anakatika. Après 2 mois anagonjwa anakatika. Un mois anaingia prison tu anagonjwa anakatika. Hivi hapa hivi bakina Yahave bachiwe banani kama wote ushasikia banakatika banakatika banakatika. Butraître utaisha. Ile tu ndo dawa yenye tukitumia ile na mambo yanakuwa sawa. So asante sana kwa yote, tukutane majira ya saa 9 kwa kipindi cha habari na maelezo.